Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram, alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura, wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura, وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكان له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا ومصطفانا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، ألزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ والله ما خلق الإله ولا برى بشارا يرى كمحمد بين الورى. وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. Ndugu zangu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Na ukizingatia Mtume sisi anatupenda sana. Siku hizo alionekana mwenye huzni, akaulizwa, ya Rasulullah, limadha naraka hazina, mbona hauko sawa ya Rasulullah, mbona una huzni ya Rasulullah? Akasema, qalbi, ni kweli moyo wangu Ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa sababu moyo wangu unawaza vipenzi vyangu. Wakauliza, walasna ahbabaka ya Rasulallah, sisi sio vipenzi? Akasema, antum ashabi, nyie ni sahaba zangu, nyie ni jamaa zangu. Wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi, man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka. Wa amana bi wa lam yarawni, na wakaniamini wakakusanyika kusoma Isra wal Mi'raj, akapatikana mujawwidu saut, akapatikana mmoja kwa ajili ya tadhkira. Wa lam yarawni, na hata hawajai kuniona, hata kiatu changu hawajaona, wala nguo yangu hawajaona. Nyie mnaniona, lakini wao alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah. Kwa hiyo haulai watu wa sampuli hii, mahma kan, vyovyote itakapokuwa na popote watakapokuwa, hata kama ni kurasini, ulaika ahbabu Muhammad ibn Abdullah, hao ndo vipenzi vya Mtume. Nasi tunasema nahnu ushaqu nabiy wa nabiyuna hayyun fi qulubina, sisi ni vipenzi vya Mtume Muhammad na Mtume yuko hai ndani ya nyoyo zetu. Hata hadithi ambayo washawahi kupokea Imamu Ahmad, Bwana Mtume kishawahi kusema tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu sana peponi, au mufassiruna wengine wakasema ni shajaratun min ashjari aljanna, ni mti mzuri peponi. Atapewa nani? Liman raani wa amana bi, kila aloniona akaniamini. Kisha akaanza kuhesabu, thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Imamu Ahmad akasema mpaka ikafika mara saba. Hizi mara zote atapewa nani? Liman amana bi wa lam yarani, kila aloniamini hata hajaniona. Abubakar ni Siddiq, imani yake kalghaith hina ma waqa yanfa. Sana Abubakar ana imani kubwa, lakini yeye na imani yake ukimkompea na Uthman Maiko mbele ya Mtume Muhammad, Mtume mi kanipa mara saba, yeye kapewa mara moja. Ndio maana kibarul ulama wanasema tukikaa katika majlisi hizi, kwanza tukae majlisa almuaddab amama almuaddib Sayyidina Rasulullah, tukae kikazi cha mwenye kufunzwa adabu na Mtume Muhammad, ili tukitoka leo katika rihla hii tuwe tumemtambua Mtume ni nani, ili tukamtangaze, tukampromo, ili tukamsifu na kumfuata pia. Japo promotion ya Mtume hatuanzi sisi leo, alianza mwenyewe Allah pale alivyosema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Aya fupi ina taukidi tatu: wa innaka, nuni ya harfu tawqid, la'ala, lam ya harfu tawqid, alazim, hata ile sifa ya mwisho tawqidatun athqalu min aljibali fi ayatin wahida. Na ukimtizama mtume huyu, wallahi kila kitu chake ni sifa. Qur'ani iliyosomwa hapa leo, ulama wanasema mufassirun, Qur'ani yote kila aya unaoisoma imekuja kumsifu Mtume Muhammad. Na wengine wakasema nusu ya Qur'an Imekuja kumsifu Mtume, na kitu chochote kitakachoambatana na Mtume lazima kitajwe ndani ya Qur'an. Allah alitaja mpaka vazi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa thiyabaka fatahhir, thiyabi nabii sallallahu alaihi wasallam. Qad nara takalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, hadha wajhu nabii. Umetajwa uso wa Mtume. Alam nashrah laka sadraka, sadru nabii sallallahu alaihi wasallam. Aya mbele, alladhi anqadha dhahraka, dhahru nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Qur'ani nyingi yote hizi ni sifa, ni sifa. Angalia hata katika nida, Mwenyezi Mungu alivyokuwa akiwaita mitume wengi, ilikuwa tofauti anavyowaita kama anavyomuita Mtume Muhammad. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbith bisalamin minna, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, ya Musa innani ana Allah, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa, ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya. Lakini akija kwa mtume hakuna mubashara, ya Muhammad kadha kadha, hapana. Utasikia ya ayuha nabii, ya ayuha rasul, ya ayuha muzammil, ya ayuha mudaththir. Hata akiongea na wakeze utasikia wa ya nisaa Muhammad, la wa ya nisaa nabii. Hata ikiwa sehemu ya lawama mtume analaumiwa, yalikuwa akiingia maneno si kawaida. Afa Allahu anka lima adhinta lahum, Mwenyezi Mungu akusamehe, hajui kosa lake nini, afu baadaye inakuja lawama, kwa nini uliwapa ruhusa? Ndio maana Ahmad Shauki Beki leo ametukumbusha Isra, akamwambia Mtume, hatta balagta samaan la yutalu laha ala janahin wala yukhta au wala yusa ala qadamin. Ulifika pahala ambapo ubawa wa Jibrili ulishindwa, alikuambia taqaddam ya Muhammad, in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraktu, hatta balagta samaan la yutalu laha ala janahin. Ndugu zangu, nitumie maneno ya ulama bulagha wa fusaha, niazimeni masikio sikivu na nyoyo zingatifu, nizungumze safari ya Isra. Safari ya Isra haikuja hivi hivi, iko sababu zake. Na ukisema Isra wal Mi'raj, hizi ni safari mbili. Ukisema Isra'u ni rihlatu ardhiya min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, ni safari ya kutoka Maka mpaka msikiti wa mbali. Lakini ukisema Mi'raj, hii ni rihlatu as-samawiyya ila ma fawqa sidratil muntaha, hiyo ni safari ya mbinguni. Ilikuwa mwaka wa 10 kuelekea 11 tokea Mtume Muhammad apate utume. Mtume alikuwa na nguzo mbili, alikuwa na watu. Unajua ukiwa na watu hupati tabu. Ilikuwa zamani Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa hawapendi dini yake, lakini miongoni mwa zuama, miongoni mwa viongozi wa kikabila, ami yake Mtume Muhammad. Kwa hiyo watu walimuona Mtume anachokifanya si sawa, wakamfuata, wakamwambia, sikiliza, shika kijana huyu mlee, tupe wa kwako tumuue, mara nyingine mkanye, mara nyingine kadha. Alikuwa na watu, kwa hiyo Mtume alikuwa ameegamia mgongo wa ammi yake. Lakini pia alikuwa na mke ambaye ana pesa. Wanasema katika matajiri wa Maka, Sayyida Khadijatul Kubra alikuwemo. Kama unavyoona Bakhresa hakuwa tajiri wa wasiwasi, alikuwa na makampuni nje, na mnajua pesa inazungumza, dhatu sharfin wa dhatu malin wa tastajiru rijala fi maliha. Alikuwa ni mzuri, alikuwa na pesa, Watu wengi wanachukua ajira kutoka kwake. Kwa hiyo Mtume alikuwa na watu, lakini mwaka wa 10 ya al-Asaf akampoteza Anisa wa Jalisa wa Sharika, akampoteza mke ambaye thamani yake anazidi wake wote wa Mtume. Siku moja ashawahi kusema Mtume, wallahi ma abdana li Allahu khairan minha, tunaoa lakini Mwenyezi Mungu hajawahi kunipa mke kama yule bibi yule. Amanat bi yauma kafara bin nas, la mwanzo aliniamini, watu walinikufuru. Muhimu, wa atatni malaha yauma haramani nnas, akanipa pesa zake siku watu wameninyima. Wa atatana li Allahu waladan minha, na Mungu akanipa watoto 6 kupitia yeye, wa saba alipata sehemu nyingine. Hata wanawake wakasema, historia inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na mke huyu 25 sana, miaka 25, rubu qarnan min zaman, robo ya karne. Hakuongeza mke wa pili wala watatu, hata tuufiyat Khadija, mpaka akafa huyu bibi. Sasa wanawake wakasema, ikiwa nyinyi ni watu wa sunna na mnamfuata Mtume, sunna iliyokuwa sawa, ukioa mke wa mwanzo usiongeze wa pili, subiri mpaka yule wa mwanzo afe kama Mtume Muhammad, au ifike japo miaka 25. Walikuwa wakiuliza hilo, mwenye kujibu akawaambia ni kweli, hiyo miaka 25, laqad asha ma'aha ayya Khadijata binti Khuwailidin ma'ishatan radiyatan la tasma fiha laghiya, maisha yote hajai kusikia maneno ya kumuudhi. Hebu semeni, si tunaudhiwa mara ngapi? Mbona unatembea na kipimo cha sukari, make pressure kila siku inapanda kwa maudhiko. Kwa hiyo Mtume hakuwahi kuudhiwa. Tena wasema ilikuwa Saida Khadija amelala usiku lailati dhalma, anamgusa Mtume, ambia ya Rasulullah. Anamgusa Mtume, ya Abul Qasim, ya habibi. Asema sifa ya mwanamke mzuri anakuita jina unalolipenda, sio yule mke wako anakuita Mzaramu halisi, mzee mtatu. Angalia, kuna mwanamke mmoja hana heshima, mume wake anaugua sukari, basi anamuita kishuga. Ambia kishuga kisharudi sasa hivi, kwani sina jina langu? Hiyo kuitwa mume wangu kama mkopo, itwa mume wangu, basi amuita baba watoto, mume wangu, usiku anamuita. Afu ambia unasemaje Khadija mke wangu? Angalia taa, ambia ya Rasulullah, nimelala nimechoka, ubavu huu unaniruhusu nigeuze ubavu wa pili? Wewe ushai kuombwa hilo? Sana sana akigeuka mzima mzima na kipepsi cha pua ko, hamna hata ruhusa kuombwa. Sayyida Khadijatul Kubra. Sasa mwaka huo aliugua akafariki dunia. Wale wanaojua kupenda, hakuna msiba mzito kama msiba wa mke. Kiingia chumbani unakuta baibui zake. Alisikitika Mtume na sahaba walimuonea huruma, wakamwambia ala tatazawaji ya Rasulullah, huoi tena, vumilia, yataisha, oa utasahau. Akasema man mithlu Khadija, man mithluha, atakayekuja kuvaa saizi zake zikamfiti nani katika wanawake? Yuko wapi? Hajakaa sawa. Mwaka huo huo, wengine wanasema miezi miwili mitatu, akaondoka ammi yake ambaye alikuwa ni msaada mkubwa. Tume uyatima ukaongezeka, akakumbuka ya zamani, kwa sababu mabwana ashaddul bala'u minan nasi lil anbiya, wenye mitihani na kutatizwa ni mitume. Mtume wetu kajaribiwa jamani. Baba yake alokuwa akiimbwa hapa hivi sasa, alivyomuoa mama yake Mtume, wasema laqad asha maha ayaman, waliishi masiku tu.
Mawiki tu akamjamii mkewe Mama Amina. Mzee Abdallah akaenda Syria kufanya biashara. Kaukata mwezi, Mama Amina anahisi ni mjamzito. Walam yajid lihamlihi alaman wala thiqala, mimi mjamzito. Msafara baada ya mwezi ukarudi, anasema yuko wapi mume wangu Abdallah, nimuoneshe ujauzito niliokuwa nao. Mbie kishakufa Madina tushamzika. Akaumia mama yake Mtume, akamzaa mtoto. Alipofika miaka 4, wengine wanasema miaka 6, akamwambia twende Madina ukaone wajomba kidogo, kaburi la babako. Wakaenda, wanarudi, wanafika njiani, Mama Amina anaumwa katika kijiji kinaitwa Abwa, wa hiya qaryatun baina al-Makkah wal Madina. Mtume akiwa chini ya umri wa miaka 6 mapema akauonja tena uyatima, akamkosa mama yake. Pembeni alikuwa Ummu Aiman, mtumishi wa babake, akaambia ya Ummu Aiman, anti ummi baada ummi, wewe naomba uchukue nafasi ya mama yangu, sina pa kuita mama. Akachukuliwa kulelewa na babu yake. Baada ankafalahu sanatain, miaka 2 tu kalelewa, akafa tena babu yake. Akachukuliwa na ammi yake, yantakil min yadin ila yadin ukhra, anachukuliwa na ammi, hana kitu, fukara maskini, ndio hivyo. Sasa akasahau kidogo, baadaye anakufa mke wake, alikuwa msaada mkubwa, lakini pia akafa ammi yake. Watu wa Maka hawamuelewi, akafunga safari akaenda upande wa Taif, kwa sababu Taif kuna wazee watatu. Hao wazee watatu ni wazee wa kikabila na wanaonekana wana busara. Mtume alipofika Taif, da'watu sirriyatu 3 sanawat, ulingano wa siri, Mtume alikuwa akiwatafuta watu wenye mihimili mikubwa katika jamii, akaenda kwa viongozi afikishe taalimu, lakini wazee wale hawakuwa na busara, walimfyonza Mtume na walimfukuza, na isitoshe wakawatuma vijana wao wampige Mtume asitoke salama. Ulama wanasema ardhi ya Taif mawe yake si ya kutafuta. Mtume alikwenda na Zaid bin Haritha, alipigwa sana mawe Mtume. Angalia huruma ya Mtume. Zaid bin Haritha anakinga mawe kwa mwili wake na kifua yasimguse Mtume. Mtume anamwambia Zaid, usihangaike na mawe kuyazuia, wewe hangaika na damu inayotoka katika viatu vyangu. Hakikisha hii damu kila ikijaa kwenye kabkaba raba zangu, cheza nayo isije ikagusa ardhi, kwa sababu ikigusa ardhi Allah hatakuwa radhi na watu hawa wote wataangamizwa, na mimi sitaki waangamizwe, bora waniue. Angalia huruma ya Mtume Muhammad. Baada ya kupigwa mno, kusogea pembeni, akatokea bwana mmoja anaitwa Addas. Bwana Addas alikuwa ni Mnasara, akamletea Mtume inab, zabibu, akasema kula watakumaliza. Na alikuwa ni kiongozi wa serikali. Kidogo watu wamuue Addas, unamsaidia wa nini huyu? Sinu tunataka afe huyu. Lakini kwa sababu ya pawa ya uongozi wa kiserikali wakamwacha. Basi Mtume alivyochukua matunda yale ya zabibu akayakamata, anataka kula, akasema bismillahi wa ala barakatillah. Adasi ni Mnasara, akashangaa, akasema adhakarta basmala, umesema nini wewe? Umesema bismillahi? Ambia aiwa, ajal, bismillahi wa ala barakatillah. Asema hadhihi kalimatun la yaquluha ahlu baladi. Huu mji wa Taif tokea nimeingia sikumsikia hata mtu mmoja akisema bismillah, ndio mwanzo na kusikia wewe. Mtume akanyanyua macho yake akaambia, wama jinsiyatuka au min aina anta, kwani wewe umetokea wapi? Yule bwana akasema ana min Ninawa, mimi nimetokea Ninawa, nimetokea Mosul, Iraq nimetokea. Mtume asema aiwa karyatun rajulun salihun, kumbe umetokea mji wa mja mwema bwana Iraq. Fahuwa Yunus Ibn Matta. Mapema Mtume alimtaja ndugu yake Yunus alivyokwenda Taif, akasema taarifuhu, kwani wewe unamjua Mtume Yunus Muhammad? Ambia aiwa, innahu akhi, Yunus mimi ni kaka yangu, yani ile kiutume. Fahuwa nabiyun wa ana nabiy, yeye ni mtume na hata nami ni mtume. Wamenipiga bure, wanashindwa kuniamini. Adasi akalia, akainama chini, akaibusu mikono ya Mtume Muhammad, kwa sababu mtume anamjua mtu wa kwao Yunus, na pale pale akatamka shahada Sayyidina Addas radhiallahu ta'ala anhu. Mtume akirudi akiwa amechoka, Allahumma ashku ilaika bidha'afu quwwati la ilaha illa huwa alhalimul karim la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim walhamdulillahi rabbil alamin. Akaomba dua ambayo saqata al-aradhin, nchi zilitetemeka, milima ilitetemeka. Mwenyezi Mungu alimsikiliza mja wake Mtume Muhammad. Baada ya hapo kumliwaza Mtume mwaka huo kufiliwa na kukataliwa, akaletewa mwaliko. Adai huwa Allah, alomletea mwaliko huo ni Allahu Rabbul Izz, walladhi yataqaddamu ad-da'wa Jibril alayhi salam, na mwalikaji wa safari hii alikuwa ni Sayyidina Jibril, wal mad'u Sayyidina Muhammad, na aloalikwa ni Mtume Muhammad, na chombo alichopanda ni zaidi ya ndege, ni buraqun nabiy, buraqun mushtakun ala albark, ni chombo ambacho kinaenda zaidi ya umeme ile kasi yake. Safari hii ilikuwa ni safari kubwa, safari ndefu, lakini ilichukua muda mfupi kabisa. Safari ya Isra wal Mi'raj, Imam Sha'rawi katika maelezo yake anasema min mu'jizati al-kubra usri an-nabiy ba'dhan min al-layl au qissatu mi'raj qissatun khariqatun lil'ada. Kisa cha Miraj kinavunja ukawaida wa akili zetu, ni kisa cha ajabu, ni kisa ndani yake kina habari. Bila ikhtisar, nieleze nukta chache kabisa. Ukifungua suratu Bani Israil, Mwenyezi Mungu Jalla Jalal alianza kuisimulia safari hii kwa kusema subhanalladhi, ni sawa ukisema tabarakalladhi, ismul mausul, subhanalladhi, ametakasika yule Mola ambaye asra biabdihi lailan, amempeleka mja wake kwa nakira, lailan ba'dhan min al-layl, safari ndefu sana, ilikuwa usiku, ambao wanawachuoni wanasema mtume alikwenda na akarudi, walam yazal firashuhu dafia, akakuta bado lile godoro lake liko moto. Au safari ile ya miaka, ufunge kufuri sehemu, lile kufuri kabla halijaacha kutingishika, mtume kesha kwenda na kesha arudi. Na ndio maana kuna baadhi ya wanawazuoni wametoa fatawa wakasema haiwezekani mtume hajakwenda, isipokuwa mtume alipewa pawa, macho yake yakapasua mpaka Palestine, kisha yakapasua mpaka mbingu ya saba. Safari kama hii atakwendaje? Lakini wengine na fatwa zao zipo na tunazisoma, wanasema raa fil manamihi usriya, mtume aliota. Lakini wengine wakasema mtume amekwenda jisman wa ruhan ma'an, ameenda kimwili na kiroho. Ndio maana ukija subhanalladhi asra bi'abdihi, mara nyingi abidu inatumika mtu yupo hivi, lakini jambo lina ikhtilafu ndani yake. Lakini kwa sababu ukisema subhana, maana yake aloepukana na kila upungufu na kila udhaifu, yani zile sifa za kushindwa za kibinadamu hana. Kwa Kwa hiyo ukianza kuzungumza, Waarabu wasema idha urifa sababu bathula alajab. Mara nyingi ukimwona mtu anapiga piga watu utashangaa, mbona anapiga watu? Lakini ukiambia yule hana akili sawa sawa, ile ajabu inaondoka. Na wewe ukifikiria haya, nani kampeleka safari kama hiyo? Ni yule subhanalladhi, yule ambaye haishiwi wala hashindwi, ndio kampeleka, basi ile ajabu lazima iondoke ndani yake. Subhanalladhi, ametakasika na kila upungufu yule Mola ambaye asra biabdihi laila, amempeleka mja wake usiku. Na kuna sababu pia kupelekwa usiku, min almasjidil haram, kutokea msikiti mtukufu wa Maka, ila almasjidil aqsa, mpaka msikiti wa mbali. Kwa nini apelekwe Baitul Maqdis? Kuna sababu nyingi, lakini ya mwanzo, Mayahudi wanajigamba na walikuwa wakisema Mtume Muhammad anajipendekeza, hana mafungamano yoyote na Nabii Musa. Ndio maana safari ikaenda kule ambako alikuwa akiishi Nabii Allah Musa, na alifika mpaka sehemu ya Musa kuonesha hawa ni ndugu, na alivyofika mbinguni bado akakutana naye na wakazungumza. Sababu hiyo ya kwanza. Sababu ya pili, mlango wa kuendea mbinguni mabwana uko Palestine, Babul Hafdha. Ukifa hapa Kurasini, roho yako lazima isafiri mpaka Palestine, alafu ikapande iende mbinguni. Kwa hiyo mlango wa kwenda huko upo kule, ndio maana safari imeenda mpaka kule, ila almasjid al-aqsa, msikiti wa mbali, msikiti wenyewe alladhi barakna haulahu, umebarikiwa. Umebarikiwa kitu gani? Wanawachuoni wanasema katika dunia sehemu yenye rutuba kuliko pahala popote ni ardhi ya Palestine. Kila mmea unastawi na kila tunda ukilitaka unalipata Palestine. Lakini wengine wakasema la, akthar al-anbiya bu'ithu wa matu hunaka. Baraka yenyewe mitume wengi wamekufa pale na wametumilizwa pale. Utapata tabu kumtafuta mtume ambaye hakufika Palestine, au kina Isa bin Maryam na mamake, Nabii Suleiman, Nabii Allahi Daudi, wote, Nabii Allahi Yusuf na babake Yaqubu Palestine. Nabii Yaqub na Yusuf wameishi Masri, wamezikiwa Palestine. Nabii Allahi Daudi na mwanaye wapo Palestine. Nabii Allahi Yahya na Zakaria wamezikiwa Palestine. Pia pale ndo kubarikiwa ardhi ile, alladhi barakna haulahu, then linuriyahu, lengo tumuoneshe, min ayatina, min yufidu tab'idh, baadhi ya ishara zetu, si zote. Kwa nini tumuoneshe zile ishara? Ili aje kuwabainishia watu. So kuna baadhi ya watu wanasema hakuna Mungu, hakuna chochote, kila kitu nature tu katika dunia. Aje kuwaambia watu, nimeuona physically moto, nimeiona pepo, nimeona sehemu ya walariba, nimeona sehemu kadha kadha. Na hapa aya zilianza kuona hapa katikati, mtume aliona mengi, ili aje kuwaonesha min ayatina innahu huwa samiul basir. Mtume alipofika pale Palestine, katika msikiti ule aliona mambo mengi kabisa, na mpaka leo yapo. Mabwana, msikiti wa Palestine la yashuddu rihalu illa bithalatha. Kila Muislamu aazimie kutembelea sehemu hizi. Masjidul Aqsa ni msikiti una mambo makubwa. Leo ukienda Palestina pale, miongoni mwa mambo utakayaona leo, kuna parking ya Buraq. Yule Buraqun Nabii, liko jiwe, Sayyidina Jibril alitia kidole chake kulitoboa jiwe lile, akamfunga yule mnyama wa Mtume Muhammad. Mpaka leo mkifika pale, wenzetu wa Palestine wameweka kipete kama bangili. Kwa hiyo ukifika pale, alama ya mwanzo unaliona lile jiwe mpaka leo. Hiyo ishara ya kwanza. Lakini ishara ya pili, ukienda leo pale kuna atharu qadamu nabii sallallahu alaihi wasallam. Ukifika pale utaiona nyayo wa Mtume Muhammad. Lakini pia ukifika pale, mambo yaliyokuwepo pale, kuna lile kubaa la Miraj kuelekea mbinguni.
Lakini kabla ya Kubaa kuna Sakhratu Sharifa. Wakati Mtume paliadhiniwa, akasalisha mitume wote pale pamoja na malaika na hata ambao hawajawahi kushuka wakashuka kipindi hicho. Sasa wakati Mtume anaondoka kwenda mbinguni, kuna jiwe pale. Lile jiwe likaanza kunyanyuka, likawa linamsindikiza Mtume. Faraqaza Jibril qadamahu faqala innaka lam tuda. Jibril akalipiga na unyayo wake, akaliambia jiwe, fanya heshima, wewe hujaalikwa, aloalikwa ni Mtume Muhammad. Wanasema ulama sira, lilinyanyuka mpaka usawa wa paa la msikiti lile jiwe, likawa nalo litaka liende kwenye kuba, lisafiri pamoja na Mtume Muhammad. Haya ni mapenzi, mpaka jamaadati, vitu visivyohisi vina mapenzi na Mtume. Angalia Mtume salama siku hizo anahutubu, anakaa kwenye kisiki cha mtende, anakuja mwanamke mmoja anasema, mtoto wangu ya Rasulullah ni najjar, fundi seremala. Wakristo wana viti vizuri, tunataka tung'oe hichi kisiki cha mtende tukutengenezee etare, tukutengenezee mimbar. Kikaanza kung'olewa kile kisiki, kikalia, kikasikika kwa sauti na masahaba. Mimi mnaona nafaidi sana kukaliwa na Mtume Muhammad. Mtume akakifuata kisiki kile, alivyokifuata akakibusu, akakiambia usijali, utakuwa mtende wangu kesho peponi. Haya yote ni mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi wallahi tukiacha kumpenda Mtume watamnusuru hata mateja. Zamani ilikuwa gari inatoka Vingunguti kwenda Ilala. Sasa ndani ya gari ile akawa Mkristo mmoja anamkashifu Mtume, watu wamo mle ndani wakawa wanainama, maana mtu anaogopa kwamba noma hiyo, ukianzisha noma hiyo. Lakini kuna mateja wamesikiliza, limewakera, limewauma, wakatoa bisibisi zao wakamchoma yule mtu aliyokuwa akimkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Gari ikapelekwa Buguruni Rozana pale polisi. Walivyofika pale zogo, mtu atoka damu, vipi? Asema huyu kamtia bisibisi. Polisi wanauliza kwa nini? Ambia Mudi wetu tunamkubali kinyama Mudi yani. Wampiga bisibisi. Kwa hiyo Mtume ana watu, Mtume ana watu. Baada ya pale Mtume akaenda mbingu ya kwanza akamkuta babake Adam alayhi salam. Kisha akaingia mbingu ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkuta ndugu yake Isa ibn Maryam pamoja na ndugu yake Yahya ibn Zakaria. Akaingia wingu wa tatu akamkuta ndugu yake Yusuf, na Mtume akasema fa idha bi Yusufa faqad utiya shatra aljamala, nilivyomkuta ndugu yangu Yusuf lile tabasamu lake kweli Mwenyezi Mungu ni Khaliq, amepewa nusu ya uzuri wa dunia nzima, nusu ya uzuri wa dunia nzima. Wanasema mzuri kuliko wote duniani Nabii Allah Adam, kwa sababu Nabii Adam aliumbwa kwa mikono yake Allah, alikuwa ni mzuri sana Nabii Adam. Ile nusu ya uzuri wa Nabii Allah Adam tumepewa sote tukagawana, nusu iliyobakia akapewa Sayyidina Yusuf peke yake. Kwa hiyo Sayyidina Yusuf ana nusu ya uzuri wa babake Adam, lakini na mtume wetu ni mzuri. Lakini uzuri wa mtume na Yusuf nani zaidi? Kila mtu ana uzuri wake. Kana jamalu Yusuf fitnatun wa kana jamalu Muhammadun hibatun. Uzuri wa Sayyidina Yusuf ni ule ambao wanawake wakimuona wanadata kidogo, lakini uzuri wa mtume ni uzuri ambao ukimuona anakukumbusha akhera, matatizo yanakuondoka. Hii ndio ilikuwa sifa ya Mtume Muhammad. Akafika mbingu ya nne akakutana na ndugu yake Nabii Allah Idris, walaqad rafa'nahu makanan aliyya. Nabii Idris ni nabii ambaye alikuwa akiongea lugha 70. Wa awwal man khatta bil qalam, ni wa mwanzo kuandika kwa kalamu Nabii Allah Idris. Lakini Idris alienda safari ya mbinguni kama alivyoenda Mtume Muhammad.
Lengo lake alikuwa ataka kwenda peponi, lakini umauti ukamkuta mbingu ya nne. Mtume alipofika pale akamkuta ndugu yake Nabii Allah Idris. Mtume akaingia wingu wa tano, akamkuta nabii ambaye amezungukwa na watu na watu wanampenda sana. Ana ndevu nyingi mpaka zinafika kitomvuni mwake, nusu ya ndevu zake nyeupe na nyingine nyeusi. Afu akawa anawapa watu hikayati, anawapa watu story kama nyie mnavyonisikiliza, naye ni fundi wa historia na watu wanapenda maneno yake, ni mfasaha kweli kweli. Akaambia huyu ni ndugu yako Harun ibn Imran. Harun alikuwa anapendwa na kaumu yake kuliko ndugu yake Nabii Musa. Nabii Harun ana bahati ya kupendwa na Muislamu. Ukiwa na kheri hii, mshukuru Mungu aidumishe. Unajua kuna wengine tunahama mitaa kwa sababu hatuna bahati ya kupendwa, damu ya kunguni. Si mnajua hilo eh? Kila siku unaoga hasad, lakini watu hawakupendi. Watu kama hawakupendi, hata uwe shekhe, ule ushekhe hawakupi. Watakupa ukiwa pale kwenye mimbari, mpaka utaambia jamani, mimi shekhe mimi. Ukishuka chini ule wewe Omari wewe washasahau kama wewe ni shekhe. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wa nadainahu min janibi turi al-ayman wa qarrabnahu najiya wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Mtu alikuwa anauliza Maka, mani alladhi nu'ima bifadli akhihi, nani yule aliopewa neema bure bure kwa heshima ya ndugu yake? Watu wanashindwa kujibu. Mama Aisha akasema huyo si Nabii Haruna, kapata utume kitonga bure bure tu, kaombewa kapita. Ana mapenzi. Na hata siku alivyokufa, maana alikufa kabla ya Nabii Musa, watu walienda akamwambia Musa, umemuua ndugu yako we hasidi, so si tunampenda kuliko wewe. Mtume alimkuta pale, wakasalimiana, wakaombeana dua, kisha akaondoka tena mbingu ya sita. Alipofika mbingu ya sita akamkuta kaka yake na ndugu yake Nabii Allah Musa, akakuta mambo mengi. Falamma jawazahu, alivyompita kidogo, Nabii Musa alikuwa analia sana, na yote kumliza, alitamani angalau aje kuwa raia tu, awe mfuasi wa Mtume Muhammad. Na kilichomliza zaidi hizi nyumati au siku ya kiyama watu kuingia peponi kutakuwa kuna safu 100, safu 80 zote ni ummati Muhammad. Alafu sisi ndio tutaingia mwanzo pepo ya mitume alayhi salatu wassalam. Ili lilimshughulisha sana Nabii Allah Musa, alipata ghera, akamwombea mtume wetu dua, akaondoka zake mtume. Anafika mbingu ya saba, anakutana na mzee mutakaan, amekaa kwenye kiti cha kuegamia kama hivi, mgongo wake umeelekea peponi, sura yake imeelekea Baitul Maamur. Huyu ni babu yake na ni babu yetu sisi sote, Nabii Allah Ibrahim. Alivyomkuta Nabii Allah Ibrahim alimwombea dua, na hata alivyorudi kuna zawadi alimpa, na hiyo zawadi tutaipata inshallah. Kisha baada ya hapo mtume akasonga mbele, akapita Baitul Maamur, akaona mambo mengi sana, lakini ala rasihim, wakafika pahala pa mkunazi kwenye mti wa sidri. Hapa kuna mambo mazito mtume aliyaona, alishangaa. Huo mti wa mkunazi ni mti mkubwa, jani lake moja linafunika dunia nzima. Ni mti una mito minne, mito miwili iko nje, mito miwili iko ndani. Ile mito miwili iliyokuwa ndani maji yake yanachuruzikia peponi, na mito miwili iliyokuwa nje maji yake yanakuja mpaka duniani, mpaka Rufiji yanafika maji yake. Mto wa mwanzo ni Nahru Nail. Mto Naili asilia yake umetokea Sidratil Muntaha. Mto wa pili ni Nahru Hindi, uko kwenye bahari ya Hindi na chemchem zote, asilia yake ni pale. Ndio maana kabla Israfili hakupuliza parapanda la kiyama, atakuja Sayyidina Jibril kukunja hii mito iende ikachuruzikie kule peponi. Huu mti kila kinachotoka chini mwisho kinaishia pale, kinachotoka juu malimwengu yanaendelea kinakomea pale pale. Pana pawa Chochote kinachopita kinateketea. Zamani wakati tunasoma darasa la 4, kama mnakumbuka, kuna kanuni walimu wakitufundisha ya Archimedes. Archimedes ni kampuni ambayo ilitengeza ndege. Hizi ndege zilipelekwa angani, walipofika hapo katikati kuna mvutano wa juu na chini, moja haikurudi, ikafeli, ikaozea pale pale. Wakatengeneza ndege ya pili ikarudi tena. Sasa pia hapo kwenye sidri kuna mvutano. Mtume alisikia vitu vinavutana kama vyuma vinasaga, pana kadari kubwa pale. Pale Mtume alipata kumuona kwa mara ya pili physical Jibril. Mabwana Jibril yuko kama ifuatavyo. Jibril ameitwa Gabrieli au Jibril kwa sababu ana power, ana nguvu na maskani yake chini ya arshi ya Allah. Malaika Jibril ana mbawa nyingi zilizoshehena kijani, ni mzuri wa rangi, wala yasiful wasifun. Malaika Jibril ni rais wa malaika, anapigiwa saruti, haonekani ovyo. Kuna malaika wana mbawa 4, 6, 10, yeye lahu 600 janaha, yeye peke yake ana mbawa 6. Ma baina janahin ila janahin kasamai wal ardh. Yani Jibril ukitoka hapa ardhini kwenda mpaka hapo juu hapo, usione ile blue ukajua ndio pale, ule ni upeo wa macho yako. Lakini mwendo wa pale Mtume aliosafiri alisema kwenda mpaka pale kwa spidi ya mwanga, na mwanga unatembea kuliko umeme, kuliko sauti, asema ni miaka 500 kufika mpaka pale. Wabanaina fawqakum sab'an shidada, na mbingu zile ni nene, ule unene space ya mbingu yenyewe miaka 500. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka wingu wa saba tunapata miaka mingapi? 500 mara 7 ngapi? 350. Sasa mara mbili na ule unene wake. Sasa Jibril akikunjua mbawa zake 10 tu kapita mpaka wingu wa saba, mbawa zake 10 tu katika mbawa 600, 3500 Sheikh anasema. Ndio maana hata jua usilione kwamba liko pale. Mtume alienda kuona ishara za ajabu. Jua haliko pale, sehemu ambayo jua lipo. Kwanza jua lenyewe ukichukua dunia yetu inaingia mara 7 ndani ya jua, na sehemu ambalo jua lipo likishuka kidogo tu kama hivi, dunia yote inakuwa tanuru la moto, watu wote wanakufa na kila kitu. Na sehemu ambalo lipo jua likipanda kidogo, dunia yote inaganda, inakuwa barafu. Na jua si kwamba ndio kiumbe kikubwa katika viumbe vya Allah. Sehemu ambapo jua lipo kuna manyota, jua kama litaingia wala halijulikani jua limekwenda wapi. Faman, ni nani Allah yeye mwenyewe? Man huwa Allah? Yote hayo Mtume kayaona. Sasa Jibril alivyo, ukimwona kawaida kawaida unaweza ukachanganikiwa wewe. Alikuja kwa mzee Adam 12 marra, uhai wa mzee Adam Jibril alikuja mara 12, lakini amekuja kimalaika malaika. Akaja kwa Nabii Idris arba marati, mara 4 kimalaika malaika. Akaja kwa Sayyidina Nuh 50 marra, mara 50. Akaja kwa Nabii Allahi Ibrahim mara 42. Akaja kwa Nabii Allahi Musa mara 400. Akaja kwa Nabii Isa mara 10. Lakini amekuja kimalaika malaika. Kwa Mtume Muhammad alikuja mara 24,000. Katika mara 24,000 Mtume alimuona physically mara 2 tu. Siku ya mwanzo Mtume alichanganikiwa, ni ile alivyoambiwa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Alipata homa, alitetemeka, hakuwahi kuona kitu mfano wake. Akaja kwa mkewe, ambia zamiluni nidathiruni, naogopa nifiche, nimepata fadhaa kubwa. Alibabaika Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuzingatia. Siku nyingine Jibril anamtembelea Mtume Madina pale. Mtume asema, Mwenyezi Mungu anasema eti we Jibril ni mkubwa, hebu naomba nikuone ule ukubwa wako. Ambia Muhammad, ndani ya kijumba chako hiki cha Madina, nyumba ya Mama Aisha, ndio utakao unione mimi humu sienei. Akaambia haina neno, tutoke nje basi uwanjani Madina hapo. Asema Muhammad, huu mji wa Madina mimi sitoshi, sienei Muhammad. Ambia mbona unanifanyia maskhara? Ambia wallahi sikufanyii maskhara, sienei. Sasa alivyokwenda safari ya Isra, Alivyofika kule Mtume Muhammad asema raaitu Jibrila kalhilsil bal walaqad raahu, akamuona kwa mara nyingine huko, akasema Mtume, Jibril nilimuona kwa utulivu, ama ni kiumbe mkubwa sana Jibril. Akasifia ukubwa wake. Akaulizwa Mtume, tueleze Jibril na mti wa mkunazi mkubwa nani? Anasema Jibril hata kwenye mzizi wa mkunazi hafiki, jinsi mti ulivyokuwa mkubwa ule. Sasa ndani ya Qur'an, Qur'ani ni maneno mazito yaliyosomwa hapa, na kila aya zilikuwa zikishuka na sampuli ya malaika. Suratul Fatiha ilishuka na malaika 80,000, Suratul An'am ilishuka na malaika 70,000, Suratul Yunus ilishuka na malaika 30,000, Ayatul Kursi ikashuka na malaika 30,000. Katika Suratul Zukhruf kuna aya wasal man arsalna ilishuka na malaika 20,000. Hii aya hii ni katika aya sita ambazo hazikushuka ardhini wala mbinguni. Amana ar-rasul mpaka mwisho, changanya na hiyo. Ukija kwenye asafati wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, hizi aya hizi Mtume alienda kuzipata huko, hazikushuka ardhini wala mbinguni. Wakafika sehemu ya mkunazi, Jibril akamwambia Mtume, taqaddam, huko mimi sifiki, huko mimi siwezi. Mtume akamuuliza, atatruku sahibun sahibahu fi hadha almakan, tumetoka kote, umenionyesha kila chochoro, leo unaniacha ugenini sehemu kama hii? Akaambia hapana, mimi hapo siwezi kupita, na nishawahi kukuambia. Mtume ashawahi kuambiwa na Jibril, qallabtu sharqaha wa gharbaha wa lam ara rajulan afdalan min Muhammad, sijai kuona zaidi yako. Na Mtume asema ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah. Na Qur'ani ili ishushwe, Allah alitizama kiumbe chenye uzito kuliko chuma. Qur'ani msione ni nyepesi mabwana. Qur'ani wakati inashushwa hata aya moja tu, Mtume anasema dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alqur'ani, nahisi kama nitakufa sasa hivi ikishuka Qur'ani, ule uzito wake. Kwa hiyo Qur'ani ingeshushwa kwa milima ingeyayuka, haiwezi. Kwa hiyo ikaonekana moyo wa Mtume una nguvu kuliko Jibril, maumbile yake, ikashushwa katika moyo wake ile Qur'ani. Baada ya kuwa imeshushwa ikalainishwa na kifua cha Mtume, kisha baada ya hapo ndo sisi tunapokea kutoka kwa Mtume. Sasa sehemu ile Mtume akaonekana ana pawa ya kwenda. Jibril akamwambia taqaddam, in taqaddamta irtaqaita, sehemu hiyo ukienda wewe utafanikiwa, jaribu uone. Asema jaribu kwanza wewe. Jibril alipofika pale akapigwa na shoti akanywea akawa kama pamba. Wengine wanasema ukubwa wake wote ule ukanywea akawa kama jogoo hivi au kama kuku, akawa anataka kupoteza maisha. Asema hapo mimi siwezi kwenda. Ikaja ndege ya mawingu ikamchukua Mtume Muhammad. Jibril pale ndo anaishia. Mtume kuchukuliwa akapita kwenye bahari, kisha alivyotoka kwa bahari akapita kwenye kursi, alivyotoka kwenye kursi akapita mpaka akafika kwenye arshi ya Allah, akatoka akawakuta hamalatul arshi, akapita. Alivyopita hapo akaenda kukutana na Mola wake Jalla Jalal. Falaqiya habibun wa mahabubun fama tamma thalithun, wakakutana mpenzi na apendwaye. Walipokutana tu Allah akaanza greetings kwa Mtume, assalamu alaika ayuha nabii, amani iwe juu yako ewe mjumbe wa Allah. Mtume hana maradhi ya uananiyu ule umimi. Hurufu khitabu, kafu ni hurufu khitabu, amani iwe juu yako wewe, amani ni kheri kutoka kwa Allah. Mtume akajibu wa alaina salam, ilikuwa wa alayya salam wa ala Fatimati binti, amani hizi mimi na familia yangu, lakini asema wa alaina salam ay maashira al-anbiyai wal mursalin, amani hizi sote zitupate ya Rabbi, mitume wote uliotutuma na sisi wengine, akatutaja wala ibadillahi salihin. Baada ya kuyasema hayo, akhlaki njema hii Mola aloiona, akaambia salma shita tuta, niambie nikupe nini Muhammad. Mtume naye akasema niombe nini mimi? Yote mazuri ushayapa manabii wako, Ibrahimu umemfanya kadha kadha kadha, lakini mtume akapewa mengi sana.
Akaambiwa alam nashrah laka sadraka. Mtizame Nabii Musa anaomba rabbi shrah li sadri, nikunjue kifua changu wewe. Alam nashrah laka sadraka, tushakunjua kifua chako Muhammad. Tunamuonya Musa, fastami' lima yuha, kuwa makini, kuwa na ikhlas, lakini sisi tunakutakasa, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, lakini itakhattuka habiba. Alafu mwisho wa yote nimekupa utakaso ulimwengu mzima, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume akarudi na mambo mengi aliyopewa, akaja na zawadi ya adhkari kwa Nabii Allah Ibrahim, akashuka mpaka Maka. Ilikuwa mwezi 26 kuamkia 27. Kabla sijamalizia message hii, nataka kusema kitu kimoja. Mwezi wa Rajab ni katika miezi minne mitukufu. Hii miezi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Rajab aliuita Rajab Mudhar. Waarabu na ukorofi wao walikuwa wakiheshimu Rajab, na kila kabila lilikuwa lina Rajabu yake. Lakini kabila la Mudhar ndo kabila lilozaa Makuraish. Kwa hiyo ile Rajabu yao Mtume ikaipasisha ndo yetu mpaka leo. Lakini mwezi wa Rajab una majina 28. La mwanzo unaitwa Rajab. Ukisema Rajab, hiya ibaratun an nutqin bi thalathati ahrufin, hizo ni herufi tatu. Herufi ya mwanzo ni ra, ambayo ni rahmatullahi allati tanzulu fi shahr Rajab, rehema zinazoshuka katika mwezi wa Rajab. Jim, herufi ya katikati ni jurmul insan, makosa ya mwanadamu. Herufi ya mwisho ni birrullah, kwamba dhambi zetu zimebanwa sasa hivi na rehma na wema wa Allah. Lakini Waarabu walikuwa wakiita shahrul asam, walikuwa wakiuita ni mwezi kiziwi, kwamba ilikuwa hata vita wanasimamisha ikiingia mwezi wa Rajab. Lakini potelea mbali walikuwa wakiuita shahrul asab, mwezi unaomiminisha kheri nyingi sana. Au mmechoka kijanja? Namaliza Namaliza. Lakini pia mwezi wa Rajab ni mwezi ambao umeleta qissatu waqi'iyya. Miongoni mwa kheri zake nyingi mwezi wa Rajab, wanawachuoni wanasema Rajab ni shahrul mazraa, ndo mwezi wa kulima. Shaaban mwezi wa sikaya, wa kunyosheleza. Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Miongoni mwa kheri zake zinazomiminika ni tukio hili la Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj, baadhi ya sisi pia tuna tabia ya kufunga kuiadhimisha ile saumu ya Isra wal Mi'raj. Hapa kidogo nikae, pengine kuna wengine wameanza saumu leo au wengine kesho. Kwa kawaida mabwana, kuna sharafu zaman wa sharafu makan. Kuna baadhi ya mawasim Mwenyezi Mungu, kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul, ana tabia ya kufadhilisha, kuvitukuza baadhi ya vitu. Yani kuna vitu vina utakasifu. Haram Makka, Palestine na Madina, zile ni makawanda, ni miji mitukufu kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Mungu ndo kafanya hivyo. Lakini pia khairul bika almasajid wa sharrul bika alaswaq. Misikitini ni kutukufu, lakini masokoni ni shari. Yani Mungu katukuza misikiti kama ilivyo. Sasa pia almawasim, kuna baadhi ya nyakati zimetukuzwa zaidi. Sasa mara nyingi saumu hizi, kama saumu haitoharibu faradhi, haitozuia sunna, haitokudhulumu nafsi yako, ni ile saumu ya kujitolea, hakuna neno kuifunga. Kwa hiyo ile saumu kama ya siku ya leo, lengo lake kubwa, kwa sababu furaha inaingia katika saumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahi sana Nabii Allahi Musa wakati ameshinda na akaangamizwa Jazal Firauni, saumu ya Ashura. Mtume akasema, ikiwa Mayahudi mnamuunga namna hiyo Musa, si tuna haki zaidi kushereheka kwa ajili ya kufunga. Naye mwenyewe alikuwa akifurahia siku yake kwa kufunga ya Jumatatu. Haimaanishi Nabii Musa ni muhimu sana kwetu kuliko Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndio maana tunaifunga saumu hii, lakini pia ni alama ya musaddiq na mukadhib. Kuna watu wamekataa kisa cha Mi'raj, Kina Abu Jahal na kadhalika, lakini wengine wamekubali kina Sayyidina Abu Bakar. Kwa hiyo pia ukiamka na saumu unakuwa miongoni mwa kundi hili. Mtume alivyorudi Waislamu alifikiria tu kwa kifupi habari ataifikishaje kwa watu. Wakati anafikiria, famarra aduwullah, akapita Abu Jahal akamwambia Mtume, mbona kama una mawazo mapya? Akaambia ndiyo. Ni yapi mawazo mapya? Ambia nilipelekwa mpaka Palestina na ukaamka hapa hapa. Ambia hizi habari nikiwaita watu utawaambia kama hivi hivi? Ambia waite, nitawaambia. Basi akaenda kukusanya watu mtaa mzima, akaambia sikilizeni mapya, mimi kila siku nikisema huyu bwana hayuko sawa hamnielewi, hebu waeleze watu. Mtume akawaambia watu, nimetoka Maka nimeenda mpaka ardhi ya Palestina. Kipindi hicho hakukuwa na bodaboda wala ndege wala gari, ngamia, nyumbu, punda, farasi. Hesabu za ngamia spidi yake kwenda mpaka Palestina ni mwezi mzima, kurudi ni mwezi. Eti Mtume kaenda usiku mmoja na kuamka asubuhi. Alafu Mtume si mtu wa safari, yani Mtume hivi hivi ile kikawaida, ametoka Maka amekwenda Taif, amerudi Taif, ameenda Syria, ametoka Syria ameishia Madina, kafa Mtume Muhammad. Sasa wakasema watu, atatuaibisha huyu, pengine kazungumza kwa bahati mbaya Mtume. Wakaanza kuja masahaba, akaambia Mtume, hii kali, hata sisi wenyewe nasema hapa umechapia mzee, hapa huko ni mbali, badilisha haya mazungumzo fasta, tutachekwa. Mtume asema vinoge ndio hivyo hivyo, sinoge, lakini mimi nishapelekwa. Basi baadhi ya wale Waislamu wasiokuwa na imani madhubuti wakaambia Mtume, tushagombana na watu wetu kwa sababu ya sisi kuingia katika hii dini, alafu unaongea vitu kama hivi. Kuanzia leo mimi si Muislamu. Wakaacha dini, wakatoka katika dini na wakamfanyia istizai wengine Mtume. Ndo wakasema tumtafute swaibu yake Abu Bakar, ye kila anachoambiwa anaamini wala hachuji, embu na ili tuone. Akafuatwa nyumbani sana Abubakar, anaulizwa hasamita madha qala sahibaka, jamaa yako unajua alichosema? Asema madha qala, amesema nini? Kaenda Palestina. Abubakar ni Siddiq asema fa in kana qad qala faqad sadaka, kama amesema kweli hamjamzushia, basi ni kweli atakuwa amekwenda. Abu Jahali akasema hata hili unaamini? Akasema ana abadu min dhalika, mi hata angeniambia ameenda mbinguni ningeamini, na hapo hata hajaambiwa. Twende ukamsikie mwenyewe. Eti Mtume imekuwaje? Abubakar, mimi nimeenda. Ambia sadakta ya Rasulullah, sifna albaiti, hebu tueleze sifa za msikiti. Mtume akaeleza shurfa shurfa, kordo kordo, dirisha dirisha. Hijama inatibu maradhi ya ugumba, lakini alamil haidh, hapa nyuma ya mgongo, glasi moja tu. Kuna baadhi ya wanawake wana machango, lile chango kama ni mwanafunzi likimshika na garagara mpaka nasema anakufa sasa hivi, tunasema huyu aolewe au azalishwe, na mara nyingine wakafanyiwa vitendo vibaya. Basi akipigwa glasi moja tu ile hijama sunna, akawa hajala kitu, huyu mshamtibu, atamaliza masomo na wala hataolewa haraka namna hiyo. Mtume alihusiwa kila sehemu hijama, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma shemeji yake amfanyie moja kati ya wake zake hijama, na Mtume aliumika sana na hijama, na sisi Waislamu tufanye sana hijama. Lakini jambo jingine muhimu pia, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na ibada ya sala. Sala ziko sampuli nyingi. Nimalize kwa kusema jambo moja, na hii ni zawadi ya leo katika hafla hii, tusemeni inshallah. Sala ni nyingi, chukua sala mbili. Kuna salatul haja, mabwana, salatul haja. Siku anatoka Isra, alipokuja na ibada ya sala, Waislamu walipika, walishangilia, walirukaruka huko mtaani. Watu wakauliza, mbona masahaba wanafurahi namna hii? Asema wameletewa funguo za kuchuma wanachokitaka kutoka kwa Allah. Mabwana, kupitia safari ya Isra, naomba kila mmoja nimpe funguo. Wallahi, anahitaji gari atapata, ana madeni ataondoka, ana lolote. Na yakini sana juu ya hili, lakini iwe sala kweli, isiwe chwala, iwe sala, sala yenye roho. Sala zetu hazina utulivu.
Siku nilishangaa sana mimi msikitini, nilienda kusali msikiti fulani, imamu akawa anaita watu Allahu Akbar. Nikakutana na bwana mmoja ni mhadhiri, akawa anachukua udhu haraka haraka atakakimbilia ile rakaa. Nikasema nikimaliza kusali tunamwambia bwana, sala hazikimbiliwi, sala huendewa bisakinati wal waqara, usikimbilie sala. Lakini kabla sijamfahamisha, Mola wake akamfahamisha mwenyewe. Msikiti ulikuwa na ardhi ya cement, haikuwepo tairi zilikuwa bado hazijaja kipindi hicho, ilikuwa cement. Wewe umetia maji miguu alafu unakimbia kwa cement, unategemea nini? Na alikuwa mnene, akaenda mbio, akaenda mbio, akaenda mbio msikitini pale. Mimi nishafunga sala, tumeitwa rukuu, namsikia anakimbia. Alipofika pale zile breki zikakataa, akaseleleka, na alikuwa kipande, akapiga mtama watu hawa. Mtu wa mwanzo tii kifuani mwake, mtu wa pili tii kifuani mwake, na wale wasalina wakorofi, eti watu wamedondoka bado wamefunga swala. Maliki yaumidini yake. Umeona? Sasa pembeni kuna mzee na sali naye, yule mzee tupo ndani ya sala, aliangusha kicheko cha hatari. Alafu hajaachia sala, Maliki yaumidini, akawa anacheka mpaka anaruku, anacheka mpaka anatoa salamu, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaykum. Huu si mtihani huu? Hizi ni sala za mtihani wa hali ya juu sana. Sasa basi, katika sala simama usiku ile theluthi ya mwisho, saa 9 mpaka saa 10, hasa ikiwa saa 10 itakuwa vizuri sana. So ile ndio theluthi ya mwisho. Na Nabii Daudi alayhi salam kila siku alikuwa akiamka saa 10 usiku. Ukisimama ule usiku, chukua udhu vizuri, elekea kibla, funga sala, Allahu akbar, soma suratul Fatiha, kisha soma qul ya ayyuhal kafirun, suratul kafirun, kisha rukuu, raka ya pili suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Hata tukienda Gamaka ndo tunaambiwaga tusome salatul haja sura mbili hizi. Kisha baada ya pale usiku ule toa salamu. Ukishatoa salamu, omba maombi haya mara tatu: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana. Hii dua ndo alokuwa anaipenda sana Mtume. Kisha ukishaomba dua kama ile, sujudu tena kwa mara nyingine. Ukisha sujudu, muombe Mungu kwa lugha unaoitaka. Kwanza uko nje ya sala, alafu pale tia chumvi ya dua, jitahidi lishuke tone la chozi pale. Alafu kupata khushu, punguza taa au zima kabisa, kwa sababu usiku asilia yake ni peponi. Ndio maana mambo makubwa yote ni usiku. Hata safari ya Israa ilikuwa ni usiku, hata Lailatul Qadr ilikuwa nini? Ni usiku. Hata Nabii Allah Yakubu alikuwa anapenda kwenda sana usiku. Usiku una mambo makubwa sana. Usiku ni kichaka kilichotolewa peponi, Mwenyezi Mungu kakileta kwa ajili ya waja wema wajifiche. Ibada ya usiku hairudi hata siku moja. Ibada ya mchana hulinganishi na usiku kabisa. Na usiku kila siku Mungu anashuka, ila mchana anashuka Arafa peke yake. Kwa hiyo usiku una siri kubwa sana. Basi ukisha sujudu pale usiku ule, baada ya pale unanyanyuka ukiwa umelewa machozi, toka nje ya nyumba yako, itizame mbingu ilipo, nyanyua mikono mpaka weupe wa kwapa uonekane, omba dua, muombe Mungu, mwambie hivi: Allahumma inni ad'uka kama amartani, na kuomba kama ulivyoniamrisha, fastajib li kama wa'adtani, na wewe nijibu kama ulivyoniahidi, innaka la tukhliful mi'ad, huendi kinyume na promisi zako. Allahumma fa in kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa hawatarajii kujibiwa dua isipokuwa waja wema peke yao, faman dha alladhi yarhamul mujrim, haya mimi mwenye madhambi ya kila sampuli, Mungu wangu ni nani? Umesema tukuombe, fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja. Hatumuombi Ibilisi kwa sababu ni adui yako, wewe Mola wa wanyonge na wadhaifu. Kisha baada ya pale anza kutaja moja baada ya jingine, udhu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba faqaminun an yustajaba lakum. Toka pale ukiwa na uhakika nimeshaitikiwa. Kisha asubuhi Haipiti masaa 12. Uloliomba kwa maslahi yako Allah atakupa. Hii ndio zawadi ambayo Mtume Muhammad alikuja nayo, tunufaike na sala. Shida ya chumvi mpaka kujenga ghorofa ni sala. Kwa hiyo ndani ya Isra wal Mi'raj, miongoni mwa ibra zake tuwe musallina. Matatizo yetu mengi sisi wallahi yanaondoka kwa ajili ya sala. Tunamwomba atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa jazakumullahu khairan ala husni samaikum. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.